Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako. Bana, niambie hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka pande zipi duniani. Kama ni Tanzania basi niambie unatokea mkoa gani. Bana, siku ya Mei 29, wakati Simba ikicheza na klabu ya Namungo, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wakiwa Simba tayari imetanguliwa kwa bao 1-0 na klabu ya Namungo. Ghafla zilianza kusambaa taarifa kuhusu kifo cha mke wa kiungo mshambuliaji wa Simba. Hapa nazungumzia Clatous Chota Chama, ambapo awali taarifa zilitoka Clatous Chama hatojumuika na kikosi hicho katika mchezo huo, kutokana na kile ambacho alisema kwamba ni matatizo ya kifamilia ambayo ilitolewa na klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa baadaye klabu ya Simba iliweza kuthibitisha taarifa za msiba huo. Sasa kwa mara ya kwanza Clatous Chota Chama baada ya kuweza kumpumzisha mke wake kipenzi, kwa mara ya kwanza ameweza kufunguka baada ya kupata msiba huo, na ameweza kuandika waraka mrefu kidogo ambao ningependa wewe mfuatiliaji wa taarifa zetu kutoka hapa Winner Media niweze kusogezea kwa kusomea kile ambacho alichoweza kukiandika Clatous Chota Chama baada ya kuweza kupata msiba huo mzito wa mke wake bibie Mercy Makuka. Sasa Clatous Chama ameweza kuandika kwamba ni wiki chache zilizopita zimekuwa ngumu sana kwangu na familia yangu baada ya kuondokewa na mpendwa wetu Mercy, lakini yote kwa yote tunamshukuru Mungu mwenye sababu ya kila kitu kilichotokea maishani mwetu. Siku hizi za majonzi zimekuwa ngumu zaidi kama isingekuwa msaada wenu wa dhati ambapo mmekuwa mkinipatia. Mmelia na mimi, zaidi ya yote mmeniombea, na nathubutu kusema kuwa maombi yenu yametufariji mimi na familia yangu kwa kiasi kikubwa. Nipende kushukuru uongozi wa klabu ya Simba chini ya Mo Dewji na Barbara Gonzalez kwa kunishika mkono katika kipindi hichi nilikuwa nahitaji na wahitaji zaidi. Shukrani za dhati ziwaendee wachezaji wenzangu na mashabiki wa mpira ulimwenguni kote kwa kuwa na mimi bega kwa bega. Ni katika kipindi kama cha maisha yote unaweza kujua ukubwa na ubora wa familia iliyokuwa nyuma yako. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nisiposhukuru uongozi wa Lusaka Dynamos, klabu yangu ya zamani, pamoja na Wanazambia wote ambao waliungana na mimi kumpumzisha mke wangu mpenzi kwenye nyumba yake ya milele. Ni vigumu kumtaja kila mmoja aliyeshiriki katika kunifariji, lakini Mungu wangu wa mbinguni atawabariki wote kwa kuwa anajua jinsi mlivyoniunga mkono kuliko hata nijuavyo mimi. Amani ya milele imuangazie mke wangu mpendwa, hayupo kimwili lakini yupo naye kiroho, anaishi miongoni mwetu kila siku. Amina. Huo ndio ujumbe wa Clatous Chota Chama mara baada ya kuweza kumpumzisha mke wake Bibi Mercy katika nyumba yake ya milele baada ya kufuatia kifo kilichoweza kutokea. Mke wa Clatous Chama ameweza kuacha watoto watatu, akiwa ameweza kumwachia Clatous Chota Chama, mchezaji wa klabu ya Simba na mchezaji wa klabu ya Zambia. Kumbuka Clatous Chota Chama aliweza kuitwa kwenye kikosi cha Zambia, lakini baadaye aliweza kutolewa baada ya kuweza kupata matatizo haya. Tujajua endapo anaweza kaitwa kama atakuwa iko fit. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.